Onekana kwa mara ya kwanza kwa umma tangu aondoke madarakani, aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump ameweka wazi uwezekano wa kuwania tena urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024. Babu Abdalla na maelezo zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa kisiasa wa muungano wa kihafidhina CPAC uliofanyika mjini Orlando katika jimbo la Florida, mwanachama huyu wa Republican amesema huenda akajitosa katika kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi mkuu ujao. Akiashiria uwezekano huo, Trump aliyeiongoza Marekani kwa muhula mmoja kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2021 amesema.
Who knows? I may
Nani anayejua, ninaweza kuamua kuwashinda kwa mara ya tatu. Hiyo ni sawa.
them for a third time. Okay.
Trump pia amesisitiza madai yake yasiyokuwa na ushahidi kuwa alimshinda rais wa sasa Joe Biden katika uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka uliopita. Rais huyo wa zamani ambaye amehamia katika makazi yake ya Mar-a-Lago katika jimbo la Florida baada ya kuondoka ikulu mnamo Januari 20, amerudia madai yake juu ya uchaguzi ulioibiwa na mara kwa mara amekataa kukubali kushindwa. Trump anadai kuwa uchaguzi wa mwezi Novemba ulikumbwa na udanganyifu mkubwa, lakini hajawahi kutoa ushahidi wowote kuunga mkono madai yake. Trump pia alikataa wito wa kuanzishwa kwa chama kipya cha kisiasa. Alipuuzilia mbali ripoti za uwezekano wa kuanzishwa kwa chama cha Trump, akizitaja kama habari za uongo.
Together in the coming years, we will carry forward the torch of American liberty.
Tukiwa pamoja katika miaka ijayo, tutaubeba na kuupeleka mbele mwenge wa uhuru wa Marekani.
We will lead
Tutaongoza harakati za kihafidhina na chama cha Republican kurudi kwenye ushindi kamili, na tumewahi kupata ushindi mkubwa.
victory, and we've had tremendous victories.
Msisahau kamwe.
Don't ever forget it.
Trump pia amekosoa vikali sera za Biden, hatua ambayo sio kawaida kwa rais wa zamani wa Marekani ambaye ameondoka ofisini hivi karibuni. Rais huyo wa zamani amedai kuwa Biden amekuwa na mwezi wa kwanza mbaya katika utawala wake kwenye historia ya nchi hiyo na kumshutumu rais huyo wa sasa kwa kutaka kuifanya Marekani kuwa nchi ya ujamaa. Katika kura isiyokuwa rasmi ya muungano wa kihafidhina CPAC, asilimia 95 waliunga mkono mwendelezo wa sera za Trump, huku asilimia 70 wakitaka Trump awanie tena urais katika uchaguzi wa mwaka 2024.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ndiye mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya mkutano wa kilele wa wakuu wa jumuiya hiyo uliofanyika mwishoni mwa wiki iliyopita. Rais Kenyatta amechukua kijiti kutoka kwa rais wa Rwanda Paul Kagame, lakini changamoto katika jumuiya hiyo ni tele, ikiwa ni pamoja na kushindwa kwa asasi zake, migawanyiko na hata swali la ikiwa kweli jumuiya hiyo ina maana yoyote sasa. Katika kuchambua hayo na mengine mengi, nimemhoji mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Dar es Salaam, Abdul Kadir Atiki, anayeanza kwa kuzungumzia umuhimu wa jumuiya hiyo.
Jambo lolote lenye tafsiri ya kuwaweka watu kuwa kitu kimoja, kuunganisha nguvu zao katika changamoto za kiuchumi, za kisiasa na za kiutamaduni, haliwezi kuwa ni jambo ambalo la kupuuzwa ama la kuachwa.
Lakini Bwana Atiki, unapozungumzia changamoto, umuhimu wa jumuiya, umuhimu wa muungano wowote ule ni katika kusuluhisha matatizo yanayozonga wanachama. Kuna madai kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki imeshindwa kusuluhisha hata mizozo midogo midogo kati ya wanachama wake na katika kanda ya Afrika Mashariki.
Yapo mambo kwa vyovyote vile yanaweza kuwa yanawashinda, lakini vile vile yapo mambo ambayo yana umuhimu mkubwa sana Tanzania na Kenya, lakini utapata kuona kwa upande wa Tanzania na Uganda, Uganda na Kenya, Rwanda na Burundi, watu wanatembea. Hata eneo hili sasa limepanuka zaidi mpaka limefika maeneo labda ya Somalia na maeneo ya maziwa makuu. Kwa hiyo utaona kwamba yapo mambo ambayo yapo ndani ya uwezo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ni muhimu sana haya mambo yakaendelezwa wakati inatafutwa namna ya kutatua hayo matatizo makubwa. Ni kama maradhi, hadi leo tunapambana na kutafuta dawa ya ukimwi.
Wapo wale wamedai kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki ni sawa na jibu alibwekalo lakini haliumi. Unafikiri kizingiti kikubwa katika ufanisi wa jumuiya hii kimekuwa ni kipi?
Kizingiti ni viongozi, kizingiti ni maslahi ya viongozi, kizingiti ni wale waliokamata power na wasingependa kuziachia hizo power.
Na kurudisha mamlaka kwa wananchi.
Uhuru Kenyatta alipopokea kijiti kutoka kwa mtangulizi wake Paul Kagame pia alimteua katibu mkuu. Unazungumziaje wajibu wa katibu huyo mkuu na asasi atakayoiongoza?
Katibu mkuu wa sasa hivi aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ana sifa ambazo naweza kusema amewapita makatibu wakuu watangulizi, kwa sababu huyu kwanza ni mtu aliyebobea katika biashara, lakini vile vile amekuwa katika Afrika ya Mashariki katika hii jumuiya akiwa kama legislative member.
Katika kikao cha juzi wametaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ijumuishwe katika jumuiya hiyo. Itakuwa na tija gani?
Itakuwa na tija kubwa sana kwa sababu ni soko kubwa la biashara na ni nchi ambayo tangu imepata uhuru ni nchi tajiri, lakini imekumbwa na migogoro mingi ya ndani, na sasa hivi wanaelekea katika kupata masikilizano, maridhiano na utulivu.
Bwana Atiki, Kenya ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa. Kenya pia ni mwenyekiti wa Baraza la Usalama na Amani ya Umoja wa Afrika. Kenya ni mwanachama katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Na wiki iliyopita Rais wa Marekani Joe Biden alizungumza na Rais Kenyatta ikiwa ni pamoja na juhudi za kusuluhisha mzozo wa Tigray nchini Ethiopia. Nafasi hizi za kidiplomasia inaiweka Kenya katika nafasi gani kuimarisha Jumuiya ya Afrika Mashariki na kusuluhisha migogoro ya kikanda?
Kenya ipo katika kusema ni mdau mkubwa wa ukombozi katika nchi hizi za Afrika Mashariki, na ina wajibu mkubwa sana wa kulisimamia hilo kimataifa, na kwa sasa hivi Kenya ina fahari hiyo.
Abdul Kadir Atiki, mchambuzi wa masuala ya kisiasa.